Mungu alipomuumba Adamu, kila kitu kilikuwa shwari. Alipomuumba na Eva, kila kitu bado kilikuwa shwari. Lakini akamuumba na nyoka. Alimuumba wa nini? Hilo ndo swali alilouliza Fali. Badala ya kutamani nyoka asingemshawishi Eva kula tunda na Adamu, natamani Adamu na Eva wangekuwa Wachina, pengine wangemla nyoka mwenyewe badala ya tunda, na pengine mpaka leo duniani hakuna mwanaume angekula kwa jasho wala mwanamke angezaa kwa uchungu. Na tangu nyoka amshawishi Eva, duniani kuna nyoka wengi watakaomshawishi Eva wako kula tunda la Eva wako na Eva wako. Narudia, na tangu nyoka amshawishi Eva, duniani kuna nyoka wengi watakaotaka kumshawishi Eva wako kula tunda la Eva wako na Eva wako. Ndio maana nataka muda wako japo kwa dakika chache tu tuongee mimi na wewe kuhusu Eva wako. Ulipoambiwa uishi naye kwa akili, usifikiri ni kwa sababu Eva wako hakupewa akili. Hapana, bali pengine ulionywa kwa sababu yeye alipewa nyingi kukuzidi. Na kama unampenda Eva wako, achana na mambo ya kuishi baba Gondwana Land, mama Lauresha. Kama muumba angeataka mapenzi ya umbali, angeumba Edeni mbili, moja kwa ajili ya Adamu na nyingine kwa ajili ya Eva. Nakwambia wewe Adamu wa mchongo, kama kweli unampenda Eva wako, usipende hata kidogo kukaa naye mbali, maana yeye anapenda kwa hisia, anapenda kwa kusikia, na ameumbiwa huruma pia. Eva wako akifanyiwa wema kidogo tu hashindwi kulipa fadhila, sababu si mtu wa roho mbaya. Sisemi umchunge au muambatane kama kumbikumbi, ila ukaribu unaweza kusaidia kupunguza baadhi ya madhila, japo ni dhahiri kuwa huwezi kulinda kitu ambacho mtu anatembea nacho. Ni kama nilivyosema, ni ngumu sana kuwa wa kwanza kwa Eva wako, na hata ikitokea ni ngumu kuwa wa mwisho pia. Ufundishe moyo wako kuwa tayari kwa lolote mbele yako. Uambie, ewe moyo, unaweza kufuga mifugo yote, lakini sio binadamu. Kuna kisa cha mtu aliyemfungulia Eva wake duka kubwa kwa upendo tu, wateja wakaja wakanunua bidhaa, mwisho wakamnunua na Eva wake pia. Na kuna yule aliyejiua kisa alimsomesha ili atakapomaliza shule wafunge ndoa, sababu hakuelewa wajuzi wa mambo waliposema mchumba asomeshwi, labda chuo cha Biblia tu. Mwambie Eva wako ajue kwamba mwamba hupendi mzaa wala michezo ya kitoto, maana wenye busara husema michezo ya kitoto ya kurusha mawe kwenye bwawa la chura ndio mauti ya chura. Ukimtazama Eva wako inawezekana mambo sio kama unavyoyaona, na utakaposikiliza maneno yake jua kuna maelezo na ushahidi, na maelezo sio ushahidi. Sikutishi na wala usiogope, sababu mla sumu anaweza asife akafa aliyoipika. Nani anajua? Kwani wewe hujui kama sumu inayotibu ni bora kuliko dawa inayoua? Sema tu uongo wa mganga siku zote ndio nafuu ya mgonjwa. Mpende Eva wako na uache kumendea mendea, kwani mweleka wa mende huanguka chali. Mwisho nakwambia kuna watu sio wezi kwa sababu tu kuna polisi na magereza, na kuna watu humu humu duniani ambao hata kama kusingekuwa na polisi na magereza na maduka yakaachwa wazi, kamwe hawawezi kuiba. Swali ni je, lipi kundi la Eva wako? Kazi kwako Adamu wake.